Habari wapenzi watazamaji wa Haswa TV, ni siku nyingine tunakutana tena mimi na wewe. Ni leo tuko katika kuadhimisha siku ya familia duniani. Haswa TV tukiwa tunafahamu umuhimu wa familia. Pembeni yangu niko na madam, niko na babangu atajitambulisha wenyewe na tutazungumza kidogo tu kuhusiana na suala zima la familia. Karibu, tutaanza na baba.
Asante. Naitwa Mchungaji Henry Edward Mwakifula. Naam.
Asante sana. Karibu madam.
Naitwa Madam Clara Lema, ni mwalimu wa shule ya sekondari Kilindoni, lakini ni mwalimu pia wa malezi na nasaha.
Asante sana. Tutazungumza kwa ufupi sana kuhusiana na familia. Tuieleze jamii familia ni nini hasa. Tutaanza kwako.
Asante. Familia ni kikundi cha watu wanaoishi pamoja, kikundi ambacho kinajumuisha baba, mama, mtoto ama watoto, na kwa jamii yetu ya Kiafrika inaweza kujumuisha hata ndugu wa karibu. Hiyo ni familia.
Asante. Tumepata maana halisi ya familia. Kwako tutakuja utueleze nini umuhimu wa familia.
Asante, nashukuru. Familia ni muhimu katika maisha yetu kwa sababu kwanza katika familia tunaweza tukajifunza au tukapata fursa ya kufundishwa mambo mbalimbali katika jamii, namna ya kuishi na jamii. Kama wazazi wana jukumu la kuwaelekeza watoto nini kifanyike, nini kisifanyike katika jamii. Lakini mbali na kupata fursa ya kujifunza kutoka kwenye familia, ni vizuri pia watu wakaishi kifamilia kwa sababu jamii zetu za Kiafrika kama mnavyojua tunapenda kuishi tunaita kwenye Kiingereza tunasema extended family, ya kwamba kunakuwa hakuna ule upweke, ile loneliness haipo. Kwa shangazi, babu, bibi, mama, inapendeza kukaa pamoja kama familia.
Asante. Baba, utueleze na wewe kwa upande wako, kuwa na familia kuna umuhimu gani hasa katika jamii yetu?
Kuwa na familia kuna muhimu mpana. Kwanza kuwa na familia ni neema ya Mungu na ni mpango wa Mungu mwenyewe tangu mwanzo, na ni zawadi itokayo kwa Mungu. Unatoka katika hali ya upweke, unapata mwenzi wako kwa neema ya Mungu, unajaliwa watoto, basi taifa nalo linaongezeka kwa maana idadi ya watu. Ndio.
Asante sana. Tukija kwako madam, umezungumza pia ni mwalimu wa malezi. Kwenye familia zetu sasa hivi tunaona hali halisi ya malezi. Tuonyeshe utofauti unaoonekana kwenye malezi ya zamani tulivyolelewa mimi na wewe na sasa tunavyolea kizazi chetu.
Asante. Malezi ni muhimu. Familia ina nafasi kubwa sana katika malezi ya mtoto. Kwa mfano zamani watoto wengi wa miaka yetu hivi kwenda mbele, sina uhakika kama wewe upo.
Inawezekana nikawepo.
Sisi tulilelewa na familia ambayo ina wazazi wote na malezi yetu yalikuwa tofauti sana na watoto wa saizi ambao tunaweza kusema wanajilea kidijitali, wanajilea wenyewe. Unaweza ukaangalia kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili kwa sababu watoto wengi wa sasa hivi hawalelewi na familia. Aidha labda wazazi wameachana, kwa mtoto anajilea tu mwenyewe mtaani, au wazazi wameamua kulea kidijitali wanasema. Kwa hiyo wanamwacha mtoto ana uhuru wenyewe, anaishi mwenyewe mtoto, anajilea mwenyewe, kwa hiyo anaiga tabia za makundi mbalimbali.
Hakuna umuhimu wa kujilea, kuiga mengine.
Kwa jamii yetu ya Kiafrika naweza nikasema bado hatujafikia level hiyo ya mtoto kujilea mwenyewe. Kwa sababu sisi hatukuandaliwa hivyo tangu mwanzo kwamba mimi niweze kuishi sehemu peke yangu alafu niende kwenye mstari kama inavyotakiwa. Hapana. Watoto wengi wa Kiafrika unapompa uhuru basi ndio umempa na uhuru wa kuiga mabaya na kufanya mambo mengine mabaya kwa sababu tu hamna mtu ambaye anamuongoza. Kwa hiyo kwa sisi naweza nikasema sisi bado hatujafikia level hiyo ya watoto kujitegemea wenyewe.
Asante sana. Tuje kwako baba. Unaona kuna ili mtoto kama madam alivyozungumza hapa kuhusiana na malezi, ili mtoto aweze tunasema angalau kujitegemea kwa upande wetu umri gani hasa?
Asante. Labda tupate tafsiri ya mtoto. Mtoto ni mtu yeyote mwenye umri wa chini ya miaka 18. Na anaposema mtoto anatakiwa awe chini ya uangalizi wa wazazi ama walezi. Na katika kulelewa, katika malezi, mtoto anaandaliwa.
Namna njema ya kujitegemea. Kwa hiyo anapofikisha umri wa miaka 18 anakuwa ni kijana, na hata kama atakuwa yuko mikononi mwa wazazi, lakini anahesabika kwamba ni kijana. Kwa hiyo ni pale ambapo sasa pengine amemaliza elimu yake, ama ushauri kutoka kwa wazazi ama walezi kwamba sasa mwanangu umekuwa, saa imefika ya kujitegemea, awe na uwezo wa kujitegemea.
Tukirudi hapa hapa alikozungumza madam kuhusiana na malezi ya kifamilia, tunaona sasa hivi baadhi ya familia zina swala la malezi zimeona kama mzazi hahusiki sana. Utakuta mtoto anaanza nasari, huyu ana umri mdogo sana, wengine wanakaa huko huko shuleni wanasema boarding na maisha yanaendelea. Kwa upande wa malezi ya watoto wetu hapa unazungumziaje?
Swala la malezi kwa watoto wetu, kadri siku zinavyosonga mbele, wazazi tunazidi kuteleza. Hata vitabu vya maandiko matakatifu vinasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo wazazi hatupaswi kukimbia wajibu huo. Mtoto kupata elimu ni muhimu sana, lakini swala la malezi, madam yuko mikononi mwako, ni wajibu wa mzazi kumlea mtoto. Kumbuka wewe ni mtoto, kama ni wa kike unamwandaa kuwa mama wa watoto kadhaa, unamwandaa kuwa kiongozi. Kama ni mtoto wa kiume unamwandaa kuwa baba wa familia, unamwandaa kuwa kiongozi. Sasa tukilegea hapo itakuwa ni hatari sana, tutakuwa tunaandaa kizazi ambacho kwa kweli hakijitambui. Kwa hiyo nitoe rai kwa wazazi na walezi kusimama katika nafasi zao kuhakikisha kwamba watoto wanapata malezi bora, na itapelekea kupata viongozi bora na raia wema katika taifa letu.
Asante. Nikija kwako madam, tunaona sasa hivi kuna mambo ya migogoro mingi hasa ya kwenye mahusiano, ikiwa watu wameoana au wanaishi pamoja, wanagombana, wamepata watoto, huyu kaishi kwa bibi, kaishi kwa nani, kaishi kwa nani. Hii unaona ina athari gani kwa watoto ambao ni sawa, zamani tunaona kama ulivyozungumza kuishi kwa bibi kwa babu pamoja kwa familia inaondoa upweke, lakini tukizungumza kwenye malezi halisi ya mtoto.
Asante. Kwanza naomba nirekebishe hapo kidogo, sikusema kuishi kwa bibi au kwa babu, nilisema tunapoishi kifamilia, babu, bibi, yani wote tujumuike pamoja.
Ndio, nimekuelewa.
Yeah. Haya, kutokana na ulioniuliza, naomba nitoe mfano kwanza.
Ndio.
Mimi ni mwalimu. Pale shuleni watoto wengi sana ambao wanasumbua sumbua kwa maana ya tabia zao, lakini pia performance. Ukija kuchunguza wale watoto hawaishi na wazazi wao wote wawili. Kwa hiyo kama ulivyosema, swala la migogoro ya kifamilia ambayo inapelekea wazazi kuachana imekuwa na athari kubwa sana kwenye malezi ya watoto. Watoto wanaporomoka kimaadili, labda kwa kuwa hawaishi na wazazi wote wawili, lakini pia wale watoto hata ustawi wao wa ukuaji unakuwa sio mzuri. Mtoto anakuwa darasani hayuko vizuri, ukija kumwangalia unakuta baba sikai na baba, sikai na mama, wameachana. Kwa hiyo nafikiri lina athari kubwa sana swala la migogoro ya kifamilia baina ya baba na mama, linaathiri kwa kiwango kikubwa sana, linamwathiri mtoto.
Una neno gani kwa wazazi walezi wanaotuangalia kupitia Haswa TV?
Rai yangu kwa wazazi na walezi, kwanza ningeomba tujaribu kutatua migogoro yetu ya kifamilia. Kama tunavyoona kwamba hii ndio imekuwa changamoto kubwa kwenye makuzi ya watoto wetu. Mtoto anapolelewa na wazazi wote wawili kwa maana ya baba au mama, achilia mbali ile kwamba mzazi mmoja labda ametangulia mbele za haki, hiyo haina shida, lakini hii migogoro ambayo inasababisha kuachana inawaathiri watoto sana. Sisi ni mashuhuda ya hiyo jambo, kwa sababu wale watoto tunakaa nao, tunafahamu tabia zao. Kwa hiyo mimi ningeomba kama kuna swala lolote ambalo linapelekea mgogoro, basi wazazi wajitahidi kukaa kulizungumza likaisha. Likishindikana basi hakuna namna.
Asante kwa kuendelea kumalizia, tunakaribia kumaliza. Uzungumze neno na watazamaji wa Haswa TV katika maadhimisho ya siku hii ya familia ambayo tunaifanya kwa upande wetu wilaya Makete.
Asante sana. Nitoe wito kwa wazazi na wasikilizaji wetu, hasa wale ambao tuna familia. Ninawasihi sana kuwakumbusha kwamba ndoa sio majaribio. Tutunze sana tunu katika familia zetu. Tudumishe upendo, umoja, imani, uaminifu, ushirikiano, ukweli na uwazi. Hii itakuwa ni somo zuri kwa watoto wetu na wote ambao tunawalea katika familia zetu, na watapata kitu cha kuwasaidia sana hata atakapokuwa watu wazima walioanza kujitegemea. Hivyo ndugu zangu, ninawasihi sana sana, kama kuna tofauti yoyote, basi tumalize kwa amani, tuepuke maadui ambao wanaweza kaathiri familia zetu, ikiwa ni pamoja ni adui usaliti, kukosa uaminifu, migogoro na magomvi. Hakuna mwanadamu aliyekamilika, lakini tutafute suluhu, namna njema ya kumaliza na maisha mengine yaendelee. Familia zinapofarakana, tunawatesa watoto, tunawaharibia watoto maisha. Kwa hiyo tuwe makini katika swala hilo, ili familia zetu ziweze kustawi na ziwe na mfano na ushuhuda. Hata ambao hawajaingia katika maisha ya ndoa watamani kuingia wakijua kwamba kabisa kwamba tunu zikilindwa vema, upendo, amani, umoja, ushirikiano, uaminifu, ndoa ni furaha na familia zetu zitakuwa na kicheko na ushuhuda mwema. Asante sana.
Shukran. Kwa upande wako madam, kwa kumalizia neno kwa akina mama ambao tayari wana familia na wanategemewa kwa kiwango kikubwa katika malezi ya watoto.
Asante. Kama inavyofahamika kwamba msingi mkuu wa familia ni mama au tuseme mwanamke. Kwa hivyo pale ambapo mwanamke anatetereka, basi na familia nzima itatetereka. Kwa hiyo wito wangu kwa wanawake wote, naomba tudumishe amani kwenye familia zetu, tusiwe kikwazo au tusiwe chanzo cha migogoro kwenye familia zetu. Tujitahidi kuwa wadumisha amani ili tuhakikishe familia zetu zimekuwa katika ustawi unaotakiwa. Asante.
Asante, shukran. Basi hadi kufikia hapa, wapenzi watazamaji wa Haswa TV, hatuna la ziada katika maadhimisho ya siku ya familia leo kwa upande wetu wilaya Mafia. Asante sana, barikiwa. Shukran.
Asante sana.
Asante. Cameraman, ubarikiwe.